Ha, umefika?
Karibu Kigali.
Asante sana. Mambo? Mimi kajua mnya Rwanda.
Poa. President, kwanza tuambie, umekuja Kigali na unaonekana nguvu yenu ni kubwa sana.
Yeah.
Mashabiki wa Yanga wapo hapa Kigali, nimezungumza nao, lakini pia Wanyarwanda wenyewe wengi wao ni mashabiki wa Yanga. Labda maandalizi yenu yapi hasa kuelekea mchezo huu?
Tumejiandaa vizuri kwa kweli, tulipata nafasi baada ya kucheza mchezo wetu wa mwisho wa ligi na baada ya hapo tukapata break, wachezaji wetu wengi wakaenda kwenye timu za taifa kwa ajili ya qualification ya AFCON, na tunashukuru Mungu timu yetu au nchi yetu ya Tanzania iliqualify. Timu ambayo ilibaki ilipata nafasi ya kutrain vizuri sana. Maandalizi ni mazuri, tuna wachezaji wote imara except mchezaji mmoja, captain wetu Bakari ambaye hatakuwepo, lakini sio kwa sababu nyingine, ni sababu za kifamilia. The rest of the players and technical staff tumekuja nao wako sawa. Tumejiandaa vizuri, hatuna excuse yote. Siku ya Jumamosi tutakuja hapa kuipigania timu yetu. Tunawaheshimu Al Merreikh, lakini tumekuja hapa kutafuta ushindi.
Licha ya wao kuweka kambi hapa muda mrefu, nimezungumza na baadhi ya watu wanasema pia wao wana hofu kubwa juu ya timu yenu kutokana na nyinyi kufika fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita. Hii inawapa nyinyi nguvu na kusema kwamba mnaweza kuondoka na ushindi hapa.
Kwa kweli mpira unachezwa dakika 90. Ni strategy tu za watu kusema labda timu hii ni iko hivi. Ni kweli kwamba Yanga iko katika ubora wa hali ya juu na hilo halina doubt. Yeyote atakayekutana naye atakuwa na wasiwasi wa kucheza na sisi, lakini hiyo haitupi matokeo. Kinachotupa matokeo ni commitment ya wachezaji wetu kwenye mchezo husika, na hiyo siku ya Jumamosi tutawapa jitihada wachezaji wetu wafanye kazi ya kutosha kutafuta matokeo. Historia za nyuma zinaachwa, tumekuja hapa kutafuta matokeo ambayo yatapatikana Jumamosi.
Okay, kwa msimu huu labda wa michuano hii ya kimataifa, malengo yenu ni yapi?
Malengo ya kwanza ambayo yako mbele yetu ni kuingia hatua ya makundi ambayo hatujaingia kwa zaidi ya miaka 20. Hayo ndio malengo ambayo tuko nayo.
Inshallah.
Asante.
Asante sana. Haya, mtazamaji wa Global TV, huyu ni rais wa klabu ya Young African Engineer Hersi Said. Nikushukuru kwa kutazama mahojiano haya. Nimefanya mahojiano na wachezaji mbalimbali, lakini pia president wa Young African hapa Kigali. Tuendelee kufuatilia update kutoka hapa Global TV. Naitwa Irene Kilango, shukrani sana.